Hujambo mtazamaji wa Simulizi Media. Kiongozi mwandamizi wa chama cha Azimio hatimaye amemtetea Junet Mohamed kuhusu wito wa kujiuzulu. Tangu kushindwa katika uchaguzi mkuu dhidi ya wapinzani wao Kenya Kwanza, muungano wa Azimio umekumbana na kasoro kadhaa na sasa kutoaminiana na kushuku kumekuwa jambo la siku nzima. Siku ya Ijumaa, mmoja wa msaidizi mkuu wa Raila Odinga na wakili wa jiji Donald Kipkorir, ambaye ni mwanachama wa duru ya sheria ya Azimio la Umoja, alidai kufutwa kwa wanachama wanne wa timu ya kampeni. Kulingana na wakili huyo shupavu, Junet Mohamed na ajenti mkuu wa Raila kwa jina Saitabao Ole Kanchory, Elizabeth Meyo ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa kampeni na mtaalamu wa teknolojia ya habari George Njoroge wanapaswa kujiuzulu kutoka kwa sekretariat ya kampeni ya Raila. Junet alikuwa mmoja wa askari wakuu wa miguu katika kampeni ya Raila na pia MC mkuu katika mikutano mingi ya kampeni kote nchini. Hata hivyo, baadhi ya viongozi wa Azimio wamejitokeza kumtetea dhidi ya madai yaliyotolewa na Kipkorir, huku viongozi hao wakishikilia kuwa alivuka wajibu wake na kumfanyia kampeni Raila. Miongoni mwao ni gavana wa Homa Bay kwa jina Gladys Wanga ambaye alisema kuwa Junet alimfanyia kampeni baba bila kuchoka na kutaka kusitishwa kwa michezo ya lawama. Nikiyarejelea maneno yao kulingana na tweets walizopakia kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter, Donald Kipkorir alisema hivi: Before Monday, September 5th, the following have to resign from being part of Baba's campaign team: Elizabeth Maye, George Njoroge, Junet Mohamed, Saitabao Ole Kanchory. We will rebuild Baba's campaign secretariat afresh and with true and honest soldiers. Kisha naye Gladys Wanga aliweza kumjibu Donald Kipkorir na kusema hivi: Donald, these people worked tirelessly in Mzee's campaign. I can confirm Junet Mohamed went over and above the call of duty. Let's stop the blame games and roll up our sleeves and get ready for work. The future is blue. We haya basi, mpenzi mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa. Fika upande wa comments ili uweze kutujuza maoni yako kuhusu taarifa hizi, kisha ubonyeze like kwenye video hii. Mpenzi mtazamaji, zidi kufuatilia channel hii kwa sasisho zaidi. Hii ni Simulizi Media, karibu.